Kujibonyezea, unaweza ukapiga na ukafanya unavyotaka. Yaani maana yake wewe saizi ni mume mwenzangu. Tofauti yetu ni kwamba mimi nina kibali cha Mungu, lakini wewe una kibali cha kishetani. That's it. Na sijui ulikuwa unaongea nini kipindi unapiga. Pengine ulikuwa unasema labda mtukane mmeo. Sema manyanya fala. Sema manyanya yule boya. Jinga. Si ndo maneno yenu ya mjini vijana, sio? Yaani laiti ungejua jinsi uchungu na ninavyojisikia, ningesema niruhusu akili yangu kufanya uchizi kama ambavyo najifikiria. Pengine hapa ningefanya vitu viwili tu bila kuongea chochote na wewe. Aidha ningekuua au ningekuoa. Lakini kwa sababu nimeumbwa na ukomavu wa kuweza kustahimili maumivu, na ruhusu jicho langu litoe chozi kwa kupoza machungu niliyokuwa nayo moyoni. Lakini nimeumia sana. Ungekuwa unataka ungesema, wanawake mbona wapo tu. Lakini energy ambayo na invest kwa ajili ya kumfanya mke wangu avutie, energy nayo invest kwa ajili ya kumfanya mke wangu awe mtamu, gharama ninayoibeba na maumivu ninayoyatoa kwa ajili ya kuweka thamani kwa mke wangu, leo hii kirahisi brother, unakuja unavuta unapiga, alafu bora angekuwa ni mtu ambaye from fucking away my blood, mwanangu ambaye namwamini, natengeneza naye michongo, I trust, I give him my authority and every fucking stuff at my home place, and then what? Anapiga. Really? Wewe ukielewa vizuri ulimwengu unavyokwenda, kaa ukijua hatima ya maisha yetu huwa tunaiandika kwa mikono yetu wenyewe, na hii haishii kwangu. Ulichokipanda hata kama kilichotokea kwako, lakini kizazi ulichokitengeneza, hii ni kalma na dhambi ambayo lazima itakuja kwa hukumu. Leo na preach katika tendo ambalo nitakiwa nikupige kabisa, lakini I understand, ipo siku utakuwa utanielewa. Mwanaume mwenzio anakulilia machozi easy like that. Sawa, kimenileta hicho brother, kumwangalia mwanaume mwenzangu. Naondoka. Thamani ya hisia zangu na machungu ninayopitia utakuja kuiona hata siku ambayo mimi sipo katika hii ardhi. Hisia za mwanaume huwa hazifi.